Tuwe tunatoa taarifa za mapato yatokanayo na kodi ambazo majukumu yake tumekabidhiwa kama mamlaka ili tuweze kukusanya kwa niaba ya serikali. Mwezi Machi tulikuwa na lengo la kukusanya shilingi trilioni 1 bilioni 302.4. Mpaka tarehe 31 Machi tumeweza kukusanya trilioni 1 bilioni 316.0. Manake ni kwamba tumepata 101%. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana walipa kodi wa Tanzania kwa sababu kwa kweli ni jambo la kushukuru. Wengi wao sasa wameanza kujenga utamaduni wa kulipa kodi pasipo shuruti. Lakini pia niwashukuru sana sana watumishi wa Mamlaka Mapato Tanzania kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea kuifanya pamoja na changamoto zilizopo. Wanafanya kazi vizuri katika mazingira magumu, wako committed, tunawashukuru sana. Na ndio maana tumeweza kufikia haya malengo. Lakini watendaji wenzangu, makamishna nilionao hapa, kazi nzuri wanaoifanya. Kwa hiyo kwa ujumla hilo swala la mapato liko hivyo, lakini pia kuna mambo ya msingi ambayo tumeyaona katika utendaji wetu wa kazi, hususan kwa wafanyabiashara wengi. Kuna wafanyabiashara ambao kutokana na mazingira ya wakati uliopita mahesabu yao yalivurugika kutokana na sababu mbalimbali. Lakini tunawahitaji waendelee kufanya biashara zao. Kwa hiyo ninawaomba sana wale wafanyabiashara ambao wana matatizo ya mahesabu au kumbukumbu na mamlaka yetu. Tunatoa wito wafike kwenye ofisi zetu tuweze kufanya reconciliation. Tulinganishe kumbukumbu ili tuweze kuwasaidia pale itakapobidi kuweza kurekebisha kumbukumbu zao zikae vizuri na waweze kufanya biashara ambayo walikuwa wanaifanya. Lakini pia kuna wafanyabiashara wengi hawajasajili biashara zao kwenye maeneo mbalimbali wanaofanyia biashara na wengi hawafahamu taratibu. Kwa hiyo tunaomba wengi na wenyewe wachukue jukumu la kwenda kwenye ofisi za Mamlaka Mapato Tanzania popote pale walipo, wawe na kumbukumbu, nyaraka zao muhimu za utambulisho, vitambulisho, namba za simu, anwani ya biashara zao, waweze kufanyiwa usajili na hatimaye waweze kufanya kazi biashara zao kulingana na sheria za nchi. Lakini pia kuna swala la kuendelea kutumia kwa wale waliosajiliwa na VAT. Ni vizuri sana wakaendelea kutumia mashine zile za EFD kwa sababu ni swala la kisheria, na kama wana matatizo ni vizuri tu wakafika kwenye ofisi za Mamlaka Mapato popote pale walipo wakapewa elimu zaidi, kwa sababu uzuri wa zile mashine za kielektroniki ni kwamba zinawafanya wawe na kumbukumbu sahihi ambazo baadaye zinawafanya wasiwe na tatizo na mamlaka katika kulinganisha kumbukumbu na kulipa kodi stahiki. Eneo lingine ambalo naomba sana waandishi habari tusaidiane ni kwamba kadiri tunavyochukua hatua za kuimarisha uingizaji wa bidhaa kwenye vituo vyetu halali vya mapato, basi kuna watu ambao sio waaminifu na wenyewe wanajiimarisha kwenye kupitisha bidhaa ambazo ni za magendo. Na hizi kwa njia moja au nyingine zinaharibu sana mfumo wa biashara nchini. Lakini pia ni hatari kwa usalama wa walaji wa hizo bidhaa. Watu wanaweza Watanzania wengi wanaweza kufikiria hilo swala ni la mamlaka ya mapato, lakini uzuri wa bidhaa zinapopita kwenye forodha, kwenye bandari ambazo tunazisimamia, kuna mamlaka nyingi pale. Kuna watu wa TBS, kuna sisi. Kwa hiyo vyakula vile kama ni vyakula au bidhaa zozote zinaangaliwa madhara yake. Madhara yake yanaangaliwa, ambavyo havifai vinazuiwa. Sasa vile vinavyopita kwenye mipaka isiyo rasmi, naomba sana wananchi watoe taarifa, kwa sababu Ni swala la hatari, tunahatarisha afya za wananchi wetu, lakini pamoja na kupoteza mapato ya nchi. Lingine ambalo ningependa tuliongelee kwa leo ni kwamba kuna wafanyabiashara ambao hawana TIN number, hii namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Na wenyewe tunawasisitiza hizi namba zinatolewa bure, wakajiandikishe ili waweze kufanya biashara zao vizuri. Jambo la mwisho ambalo ningependa sana nilisisitize kwamba sisi kama Mamlaka Mapato ya Tanzania ni wawezeshaji. Tunataka tuwawezeshe wafanyabiashara wa Tanzania wafanye biashara vizuri. Kwa hiyo ofisi za mamlaka pote nchini zipo kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wetu ambao wanataka kufanya biashara, na tutawasaidia kulingana na sheria zinavyohitaji ili baadaye wananchi wetu waweze kufanya biashara bila usumbufu na kulipa kodi ambayo ni stahiki. Kwa hiyo nawashukuruni sana. Mimi nilikuwa na hayo tu ya kuzungumza nanyi. Labda kama kuna swali, hoja, tunaweza kutoa ufafanuzi. Asanteni sana.